Karibu Tuzo Online.
Ushindi ni raha bwana, asikwambie mtu. Hili ni vibe la wachezaji wa Taifa Stars baada ya kupata ushindi dhidi ya Uganda kule nchini Misri, mchezo wa kwanza kwenye hatua zile za kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON. Mchezo mwingine ni Jumanne na furaha imekuwa kubwa sana kwa kile ambacho kimefanywa hii leo na wachezaji wa Taifa Stars kuhakikisha wanajituma mwanzo mpaka mwisho na timu ya taifa ikiondoka na ushindi. Sasa wakati unaendelea kushuhudia vibe hilo la mashabiki pia ambao wamejitokeza kule nchini Misri kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa Taifa Stars, tupate uchambuzi wa kiufundi wa George Ambangile, kile ambacho amekiona leo kwenye mchezo huu wa Taifa Stars, ambapo yeye anaanza kwa kusema kama hawataki waambieni tukakipige hata ufukwe wa Coco Beach, kama wanahisi leo tumewaonea. Kwenye ulinzi tulikuwa imara, hakukuwa na rafu zisizo za msingi za kufanya. Mawasiliano yalikuwa mazuri, hakukuwa na space kubwa baina ya mstari wa ulinzi na kiungo. Hatukuruhusu Manula kushambuliwa kirahisi. Sehemu ambayo kiasi tulipata shida ni tukiwa na mali kwenda mbele kwenye utengenezaji wa nafasi, na wala sio kosa la wachezaji wala kocha. Kwa namna gani? Moja, Himidi, Mzamiru na Mudathiri ni wachezaji kwa sifa wanafanana. Wote hao wanahitaji kiungo mbunifu pembeni yao au mbele yao. Ukiwaambia wafanye kazi za upishi wa mara kwa mara ni kuwataka wafanye kazi nje ya sifa zao kuu ngumu. Mbili, kwa kocha hao wachezaji aliokuwa nao ndio vitendea kazi vilivyopo kwenye taifa letu. Ndio maana hata ukiangalia muundo aliotumia ni kulingana na sifa za wachezaji na amewatumia katika muundo sahihi kabisa ili kupata faida za sifa zao, lakini pili kuziba mapungufu yasionekane sana. Muda Himidi na Mzamiru wana energy sana, na ndio maana bila mpira tulikuwa 4-1 4-1. Himidi peke yake kwenye namba 6 na Mzamiru na Mudathiri juu yake. Kwa nini? Kwa sababu kocha alitaka energy ya Muda na Mzamiru kuweka pressure kwenye mipira ya juu ya uwanja, huku wingers wetu wawili mbele ya fullbacks wetu. Uganda ni tafsiri ya Micho makasiriko yake kwenye benchi. Wachezaji walikuwa wanamkwaza sana, hasa katika kufanya mpira utembee haraka sana. Matokeo yake walikuwa na ruhusu Taifa Stars kurudi haraka kwenye muundo wetu wa uzuiaji. Samatta akiwa Taifa Stars anafanya kazi za watu wawili, mshambuliaji yeye, mchezesha timu yeye. Ndio maana inakuwa ngumu kwake yeye jukumu mojawapo kulifanya kwa ufanisi, anahitaji msaada. Taifa kama taifa tunapata wapi wapishi wa kutosha? Full time Uganda 0 Taifa Stars 1.